Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata mastori ya mastaa Afrika, lakini pia bila kusahau na duniani kote. E bwana, skendo zimezidi kuwa nyingi na maneno yamezidi kuwa mengi yakimwelekea moja kwa moja TanashaDonna Oketch, ambapo kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo yale amekuwa akifikiria kutokana na maisha ya TanashaDonna Oketch, ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha TanashaDonna Oketch aweze kuonekana kwamba yeye ni msanii mkubwa ama akionekana kupiga hatua sana kuliko wasanii wengine wa kike, ambapo kitu iko hapo bwana kimeweza kuibua maswali mengi sana sana sana, na kila mmoja akiwa anaongea maneno yake ambayo yale yeye anajisikia, lakini pia ambayo yeye anahisi, ambapo TanashaDonna Oketch amejiwa na shutuma mbalimbali na kusema kwamba inawezekana yeye ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wanapita kwa mgambile, nikimaanisha kwamba wanapita kwa waganga ili kuweza kukuza nyota zao ili waweze kuwa bora katika usanii na waweze kupata mafanikio makubwa kabisa. Ambapo TanashaDonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha yake akiwa amekaa katika kiti, ambapo akasema staring straight into my future, alhamdulillahi, ambapo mshabiki mmoja alikuja na akasema kwamba alikuwa anaitwa Dinosaur TZ, akasema eti Boss T, mbona unapiga hatua sana, kwani mganga wako ni nani na mimi ni kaloge? Basi TanashaDonna Oketch aliweza kumjibu shabiki huyo na kumwambia ni Mwenyezi Mungu tu na muogopa Mungu, ikifika hiyo pointi heli niache muziki. E bwana mtazamaji wangu, kitu iko hapo kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa TanashaDonna Oketch kuweza kuacha mziki kwa sababu tu kwamba eti yeye akiona kabisa mambo yameshindikana, na ikifikia pointi kwamba yeye mziki wake ni lazima upitie kwa waganga, basi hana budi ya kuacha mziki kwa sababu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaweza kumpa riziki. Kwa hiyo akasema kwamba hayo yote na hayo yote ni baada ya watu kuweza kumwandama TanashaDonna Oketch kwa kuamini kwamba TanashaDonna Oketch inawezekana kuna kitu tofauti ambacho anakifanya na ndio maana anaonekana kufanya vyema sana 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 katika mziki wake. Kitu hiko hapo kimeweza kuzua jambo kubwa sana na watu wengi wakiendelea kumpa sana credit TanashaDonna Oketch kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli hakijaweza kutegemewa kwa TanashaDonna Oketch kuweza kusema kitu kama kile pale, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameonekana ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya ama wakipata mafanikio makubwa sana hivi karibuni, ambapo wameingia kwenye gemu hawana hata muda mrefu, lakini wakionekana wakiwa wakubwa, wakiwa gudi, wakionekana wakiwa na shangwe na kila mmoja akimpenda TanashaDonna Oketch kwa kila kazi ambayo yeye amekuwa akiifanya, hivyo akazidi kuacha watu hoi na kuona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao inawezekana wanaroga ili waweze kupata mafanikio makubwa sana katika kazi zake. Lakini TanashaDonna Oketch ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kama yeye, kusema za ukweli, hana mpango wa kuweza kuroga ili aweze kuhiti katika mziki wake, bali tu yeye ni mmoja kati ya watu ambao anahakikisha kwamba wanamwamini sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana mafanikio yake yamekuwa yakiendelea na akionekana day after day. E bwana, kitu iko hapo kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana TanashaDonna Oketch kwa sababu ni wengi ambao wasingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kujibu kama hivyo, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa Afrika ni moja kati ya watu ambao wanaamini uchawi, kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuwapeleka pale juu kabisa, ambapo tumeona wasanii wengi wamekuwa wakiandamwa na shutuma za kuroga, kama vile Nandy tuliona akishutumiwa sana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiloga sana ili kuhakikisha kwamba mziki wao unafika mbali. So Lakini kwa TanashaDonna Oketch ameweza kudhihirisha hilo na kusema kwamba ikifikia hatua kwamba sasa mziki wake hauwezi kwenda kama anashindwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na lazima akaroge, basi amesema yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao atanawa mikono yake na ataweza kuacha mziki kwa sababu yeye anaamini kabisa Mwenyezi Mungu ndo ambaye hutoa riziki kwa watu wote, na haamini kabisa kuhusiana na uchawi kwa sababu uchawi ni shetani na ni ushetani ule pale. Kwa hiyo asingeweza kuufanya TanashaDonna Oketch. So kitu iko hapo bwana kimezidi kuwagaia watu credit ama fans wa TanashaDonna Oketch wamezidi kumuona kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa mfano katika jamii, kwa sababu mtu ambaye anapinga imani za kishirikina ama imani za nguvu za giza ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana katika jamii, kwa sababu tumeona watu wengi wamekuwa wakiamini imani hizi hapa ambazo watu wengi tumeona akipotea kwenye mziki wakisingizia kwamba wanarogwa, wakisingizia kwamba wanafanywa hivi, lakini at the end of the day tumekuja kuona watu wengine wakiendeleza kufanya kazi kwa juhudi na kumwomba Mungu wao, na mpaka leo tunaona katika mziki. Kuna watu wamezidi kuongea kauli nyingi na wakisema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kubarikiwa, na ndio maana tunaona hata vitu vyake ya mafanikio yake yakionekana yapo wazi wazi na yakielemea kusaidia watu, kwa sababu inaonekana kabisa mafanikio ya TanashaDonna Oketch ni mafanikio ambayo yameambatana na Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu huendelea kumbariki kutokana na jasho la mikono yake. Hivyo TanashaDonna Oketch amezidi kuibua vitu vingi sana kutokana na maneno yake hayo hapo, kwa sababu kila mmoja hajategemea kama TanashaDonna Oketch angeweza kurespondi ile comment ya yule fans wake, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminika kabisa kuwa karibu na DiamondPlatnumz, na watu wengi wakiamini kabisa WCB ni watu ambao wamekuwa wakiroga sana sana sana. Lakini pia hawa hao WCB ambao wanaambiwa ni watu wa kuloga, lakini WCB ni watu ambao wanaongoza kwa creativity, lakini na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo lazima uamini kabisa kufanya kazi kwa bidii ndio nguzo ambayo wewe itakufanya ufike pale juu kuliko kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hii hapa inatugea funzo kwa wale ambao sisi tunataka kuanza hustling zozote ama harakati zozote, aidha ni muziki, aidha ni maigizo, aidha ni biashara za kawaida. Hii inatufunza ama TanashaDonna Oketch anatufunza tuweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kuamini kitu chochote kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mtoaji riziki, na Tanasha Donna amesema kama mziki wake yeye atashindwa kuufanya kwa sababu ya uchawi, basi ni bora aache mziki. Kitu hicho hapo alichokisema TanashaDonna Oketch, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Basi unaweza kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.